Obadia Mongi, ambapo amedaiwa kumpiga binti huyo kwa fimbo na kumsababishia majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo mgongoni, usoni pamoja na sehemu za siri. Shahidi wa kwanza wa Jamhuri Faras Mahule, ambaye ni afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Ngorongoro, amesema kuwa mnamo tarehe 26 Agosti mwaka huu alipata taarifa kutoka kwa Msamaria Mwema akimjulisha juu ya taarifa ya binti ambaye alikuwa akipigwa huku akilazimishwa kuolewa na mtu anayejulikana kwa jina la Mepkori. Mahule ameiambia mahakama kuwa alishirikiana na mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la serikali la kutetea haki za watoto na wanawake la Mimutie Women Organization Rose Njilo, ambapo walimkuta binti huyo akiwa na majeraha huku akiwa katika hali mbaya, ndipo alipomchukua na kumpeleka kituo cha polisi na kisha kumpeleka hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Aidha, amesema kuwa waliambatana na polisi ambapo waliwakamata watu sita ambao wanadaiwa kuhusika na tukio hilo. Mtoto huyo ambaye jina lake limehifadhiwa alimwaga machozi mahakamani hapo wakati akieleza jinsi ambavyo alivuliwa nguo na kutandikwa viboko ikiwa ni adhabu ya kukataa kuolewa katika umri mdogo. Wakizungumza nje ya mahakama, wadau kutetea haki za watoto kutoka shirika la Mimutie Women Organization na mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Raymond Mangwala wanaeleza kusikitishwa na tukio hilo.
Na sakata la ukatili wa kijinsia aliyofanyiwa binti wa miaka 12. Kama taasisi, kwa sababu ya kazi tunayoifanya kutokomeza ndoa za utotoni na za lazima, au tunapinga kwa vikali vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto wa kike, kwa kweli tulijitokeza na kupambana kutafuta namna gani ya kuweza kumsaidia huyo binti.
Ili mradi tunachohitaji ni haki ya msingi ya mwanamke ambayo anataka kuipata, kama ni mtoto aipate, kama alikuwa analazimishwa ndoa, yeyote aliyesababisha kitu chochote, kama kweli limefanyika, ichukuliwe hatua ya kisheria dhidi ya yeyote anayefanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo sisi tutaendelea na tunaendelea kuwaasa watu wote. Kunaweza kuwa kuna tamaduni na mila na nini, lakini nchi inaendeshwa na katiba.
Akizungumza kwa njia ya simu, waziri wa maendeleo ya jamii Dorothy Gwajima amekiri kufahamu tukio hilo na kuagiza mamlaka za serikali kufanya kazi ili haki iweze kupatikana.
Na naendelea kufuatilia hili shauri la Loliondo na mashauri mengine yote ambayo nimewahi kupokea yakilalamikiwa na kujua iwapo haki ilitendeka. Hivyo kila mtu atimize wajibu wake, wazazi, walezi, jamii pamoja na vyombo vyote husika katika kusimamia haki za watoto.
Nikiripoti kutoka hapa katika mahakama ya mwanzo iliyoko wilayani Ngorongoro mkoani Arusha, mimi ni Ferdinand Shayo wa ITV.